Tuye radhi kwa mgando huo wa picha. Kanisa Katoliki limetoa wito kwamba mchakato wa kurekebisha katiba uahirishwe hadi baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022. Maaskofu wa kanisa hilo wanasema kuwa kuahirishwa huku kutahakikisha kuwa shughuli hiyo ya kurekebisha katiba itakuwa ya kidemokrasia na itakayolingana na sheria. Aidha, maaskofu hao wanaitaka shughuli ya kuwatafuta makamishna wapya katika nafasi wazi kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iharakishwe ili uchaguzi mkuu ujao ufanyike kama ilivyoratibiwa. Ibrahim Karanja anaarifu.
Msimamo huu wa Kanisa Katoliki umetolewa wakati ambapo rufaa zaendelea kukatwa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliotupilia mbali shughuli ya kurekebisha katiba kupitia BBI. Kanisa hilo sasa linasema kuwa ni bora kura ya maamuzi kufanywa baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka ujao, kwani muda uliosalia kwa kusikizwa kwa rufaa na kufanya kura ya maamuzi hautoshi.
To ensure a democratic, constitutional and inclusive process that is based on law and dialogue, and as far-reaching constitutional amendments should only be addressed after 2022 general elections. In the meantime, Kenyans should pursue through the parliament some essential reforms to ensure peaceful, progressive and prosperous country.
Aidha, maaskofu hao wameonya dhidi ya kuwashambulia majaji wa Mahakama Kuu baada ya uamuzi wao uliotupilia mbali BBI.
This is an affront to the independence of the judiciary. So rais wetu mpendwa, usikate tamaa nawe, take courage, face the issues. Tunaelewa hata hili jambo la koti lime kuvunja moyo, lakini tambua kwamba koti hizi zinamlinda sio tu wewe peke yako, bali hata mwananchi wa kawaida. Tuziheshimu.
Kuhusu mpango wa kuahirisha uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022, maaskofu hao wamepinga wazo hilo, wakitaka shughuli ya kujaza nafasi wazi katika tume ya IEBC kuharakishwa ili kuhakikisha uchaguzi mkuu ungalipo kama ilivyoratibiwa. Wamewataka Rais Uhuru Kenyatta na usimamizi wa mahakama kutafuta mwafaka katika swala la uteuzi wa majaji 40, wakisema kuwa kucheleweshwa kwa uteuzi huo kumeharibu mahusiano baina ya idara za serikali. Aidha, wameonya dhidi ya kutawazwa kwa kikabila kwa viongozi wa kisiasa, wakisema kuwa huku ni kinyume na nia ya kuliunganisha taifa.
Regroupings around tribal kingpins will not help the cohesion we're going for. I think the bishops stand for a way of making a national appeal and not falling back to what we have seen in the past of groupings around tribes.
Maaskofu hao walikuwa wakizungumza baada ya kongamano huko Subukia. Askofu mkuu wa Mombasa Martin Kivuva alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa maaskofu, akichukua nafasi ya askofu mkuu wa Kisumu Philip Anyolo. Askofu mkuu wa Nakuru Maurice Muhatia naye alichaguliwa kuwa naibu mwenyekiti. Ibrahim Karanja, KTN News.
Maafisa wawili wa polisi waliopatikana na kosa la mauaji ya Jane Waiyaki katika bustani ya City wamefungwa kifungo cha miaka 7 gerezani. Maafisa William Chirchir na Godfrey Kirui walipatikana na kosa la kumuua mama huyo tarehe 20 Mei mwaka 2010.